Milio ya zana za mziki na sauti zinazotawala anga ni za kikundi kinachofahamika kwa jina maarufu kama Mutui Museo Dancers kutoka Chuda, eneo la Moroto, kaunti ya Mombasa.
Hiki kikundi kinaitwa Mutui Museo Dancers kutoka hapa Chuda kule chini Moroto.
Ni katika eneo hili ambapo tunakutana na mama kwa jina Esther Makao Yumbya anayeridhia kutueleza kwa kifupi historia ya kikundi hiki ambapo kulingana naye kilianzishwa mwaka 1990, lengo likiwa kuunganisha kina mama pamoja ili kupata maendeleo. Ila mwanzilishi wa kikundi hiki aliaga dunia na hapo ndipo Esther alilazimika kuchukua hatamu za uongozi wa kikundi hiki.
Jina langu naitwa Esther Makau Yumbya, ninaishi Chuda Moroto, na hichi kikundi tulianzisha kwa sababu ya kuunganisha watu wa Moroto pamoja ili tuweze kuungana pamoja tupate unini kupata mambo ya maendeleo. Ndio nimekusanya hawa mama, mimi ndio cheledi wao. Hichi kikundi kilianza tokea 1990, lakini yule mama alikuwa anaongoza alifariki. Alipofariki sasa tukajiunga na yule yeye yuko pale, tukaungana pamoja, tukasema afadhali tukusanye tena wamama tuwe tuko pamoja, tuone vile tutaje.
Masi Kadhini Kangangi maarufu kwa jina Kadhini pia ni mmoja kati ya washirika wa densi za kikundi hiki, naye anatueleza kuwa alijiunga na kikundi hiki mwaka wa 2019 na akahisi ipo haja ya kuanzisha mbinu zitakazowanufaisha kina mama kupitia kile kipato kidogo wanachokipata kila uchao.
Kwa majina yangu naitwa Masi Kadhini Kangangi, mimi ni mkaaji wa Chuda Ward. Katika hii kikundi mimi nilijiunga 2019, nilikuta wameanzisha, wanaendelea, na mimi nikaona vile walikuwa wanaendesha biashara zao, na mimi ikabidi niwashike mkono.
Kikundi hiki kinachotarajiwa kushiriki katika sherehe za maonyesho za mwaka 2023 zitakazofanyika jijini Mombasa kinaonyesha hoja ya kukumbatia kwa densi za kitamaduni, kwani pia ni njia ya kumwezesha mama.
Wakati ambapo chama cha UDA ambacho kiko katika uongozi wa kitaifa chini ya mwamvuli wa Kenya Kwanza kikijiandaa kuwachagua viongozi wa chama hicho katika nyanja tofauti tofauti, hii leo tumepata fursa ya kuweza kuzuru maeneo ya Chuda na kuletea taarifa hii kwa njia mubashara.
Kwa kile kinachoonekana kukumbatia mfumo wa serikali ya Kenya Kwanza maarufu kama bottom up, Kadhini anayewania kiti cha uongozi wa kinamama eneo la Chuda chini ya mwamvuli wa UDA anaeleza kuwa walianzisha mfumo wa kuchangisha angalau shilingi 50 kwa mfumo wa merry go round ili kuwezesha mama kimapato.
Ndio na sasa sisi tukageukiana wamama, ndio kwa hii kikundi chetu, na sisi tukaanzisha hiyo bottom up ya merry go round, kwa sababu sisi hatukukuwa na chochote. Tulianza merry go round ya 50, tulianza na 50 kwa watu 15. Sasa tukitoa hiyo 50 50 kwa watu 15, hiyo ni 750. Hiyo 750 tunakupea. Tukitoa pesa ya merry go round, tunapoye mmoja wetu anaenda anaanza bottom up. Anaenda anaanza kama ni tomato, kama ni jugu anazungusha, wengine hapa pia wanazungusha kidheri, wengine hapa wanauza, wanatengeza sabuni hizi za kukoroga.
Akiendeleza rai zake za kuwasihi kina mama kumteua, anaeleza kuwa ipo haja zaidi ya kina mama kutoka Chuda kutambuliwa zaidi katika mgao wa kimaendeleo.
Mimi UDA ilipoanzishwa na Ruto, rais wetu Ruto, mimi nilijiunga na nikawa mama UDA, na mimi nikawa mobilizer huku chini Chuda hapa, nilikuwa mobilizer wa UDA. Alafu tukaendelea hivyo, Ruto alipopata na Samiri Balo, nilikuwa namuunga Samiri Baro mkono. Samiri Baro alipoingia sasa tukaanza hii bottom up, kwa sababu Ruto alituambia, alitufundisha vizuri sana hata akiwa kwa kampeni, ni vizuri mjiunge vikundi wa mama, kwa sababu mkiwa kikundi mna umoja, lakini ukiwa peke yako hujiwezi. Mimi kama Kadhini, mimi nasimamia women leader wa Chuda ward. Kwa sababu gani? Sisi wamama wa hapa Chuda hatutambuliki, na sisi nikakubali, nikajitolea nisimame nitetee hawa mama, wamama wote kuanzia Moroto mpaka huku Malandi mpaka Mburukenge, kila mahali Chuda ward yote, mahali panaitwa Chuda ward.
Ndipo nataka kusimamia women leader ya Chuda. Niinue wamama wale wajui merry-go-round, wale wajui hii table banking niwafundishe, wale wajui bottom up ni nini niwafundishe. Tushikane vikundi, tuweke maumbrella. Naye tunashukuru mheshimiwa wetu Jicho Pevu. Sisi tulikuwa mayatima, sisi tulikuwa mayatima kabisa. Jicho Pevu amejitolea kusaidia kina mama.
Nikiripotia Talanta Mwanza Media kutoka eneo hili la Chuda lililoko katika kaunti ya Mombasa, jina langu ni Andala Francis Dennis.